Bana, tupo on mpaka time ya 8 kamili za mchana na tunapiga story na King Kapita kutoka Kapita Technology, sio eh? Yeah, right now pia anafanya hizo mambo na tumezungumzia pia muziki ambao ulikuwa unaufanya na sasa hivi pia bado upo kwenye muziki japokuwa umekuwa kimya sana. Unaionaje game sasa hivi ya muziki?
Game kwa mwaka uliopita, tuichukulie kwa mwaka uliopita kidogo ilikuwa haina vibe sana, tofauti na kama mwaka ulivyoanza sasa hivi.
Yeah.
Mwaka uliopita watu walikopi sana wa Nigeria, watu walikopi sana hapo South, watu walikuwa hawasimami kwenye njia yetu ile ya Bongo Flava.
Yeah.
So at least sasa hivi naona ukiangalia kama Darasa amekuja na album, ukisikilize ngoma ya kwanza mpaka mwisho, umsikii sijui Msauzi, umsikii sijui Nigeria, unaisikia ile Bongo Flava yenyewe. Sawa, unasikiliza ngoma kama za nani sasa hivi, albamu zilizopita hapa nyuma, lakini sana sana nimesikiza sana ya Darasa.
Yeah.
Yeah, I like that.
Hicho ndio kitu ambacho maybe kinakufanya uamini kwamba sasa hivi huu mwaka pia tuta base kwenye Bongo Flava, ama kitu gani hasa ambacho umekiona mpaka una speak kwamba sasa hivi kidogo tumekuwa kwenye mstari hatuigi wa Nigeria?
Nikwambie kitu, wewe uko hapa kila siku, ngoma toka mwaka huu umeanza, hujahisi kama Bongo Flava kama inarudi hivi, kuna kaladha fulani kakule kwetu, yani ukisikiza?
Yeah. Yeah. Huenda wanatutestia tu sasa hivi, baadaye tena wanabadilika.
I don't think so, kwa sababu pia nimeona hata wale ma legend, ma legendary ambao wako kwenye music wanaongea kila siku, namsikiza P-Funk, namsikia anakwambia, "Ah, mnapiga nini? Why are you guys copying?" Sijui unaelewa. Nahisi hichi kitu kama kinaingia watu kwenye ubongo kwamba kuna sehemu tumepotea and I think tunajirudisha ili tuweze kuwa na ile kule muziki yetu ya.
Okay, sawa sawa. Kikubwa ni kwamba nilikwambia kwamba mwanzoni tulikuwa tunazungumza kuhusiana na issue nzima za manufaa ya mitandao. Mpaka hivi sasa umenufaika na hizi mambo ambazo unazifanya na najua lazima utakuwa unanufaika kwa sababu mpaka sasa hivi bado unazifanya. Maybe ni issue gani ambayo unadeal na wasanii right now, sio?
Yeah, niko na deal na wasanii ya managing artist. Nipo kwenye timu ya Darasa, niko behind kule, kuna vitu fulani tuna
Okay. Ndo kumbe ndo maana ukasema ukampa tagi Darasa.
No, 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 no. Kwani uongo, brother?
Ni kweli, ni kweli.
Yeah, niko na Mpoki.
Okay,
Yeah, kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo pia tunafanya behind. So nipo kwenye industry, sijatoka. I'm there.
yeah.
Naiangalia kwa macho yote.
Wakati unazungumzia kuhusiana na Mpoki, ile story kipindi kile bwana mlimzawadia ndinga.
Yeah. Yeah.
Yeah, mlimzawadia ndinga. Mpaka sasa hivi anayo eh?
Yeah, on his birthday. Yes, mpaka leo ipo. Ah, mzee,
Sababu kuna zile story kwamba sasa hivi bwana zawadi za gari bwana, washikaji wasanii bwana wanachukua tu, wanapewa, wanaonesha ile wamepewa, lakini mwisho wa siku kumbe sio kweli.
nikwambie kitu. Mpoki unavyoona yeye ni mchekeshaji, si ndio? Lakini kwenye maisha ya kawaida yuko very serious na life. Very serious. Sijui unaelewa.
Yeah.
Ni mtu ambaye hayupo tayari kufanya kiki kwa vitu. Unajua kumpa mtu gari kwa afu kesho anyang'anywe, that's a cheap thing. Yeah, yuko very serious na ndio maana nimeweza kufanya naye kazi.
Okay.
Kwa sababu in real life yuko very serious na hapendi kiki za kijinga.
Nani alikuwa wa kwanza kumface mwenzake ili ufanye kazi? Wewe ulimface ama Mpoki yeye alikuwa aliona kitu ambacho unacho then akaamua kufanya na wewe kazi?
Mimi ndo nilimface na nilimpigia, huwezi kuamini, nilikuwa nimekaa tu ofisini nikasema hivi, Mpoki yuko very talented.
Yeah.
Na kundi lake lilikuwa hivyo, walikuwa hawako vizuri at that time. Nikasema, brother, mimi nahisi kuna kitu ambacho unaweza ukakifanya wewe kama wewe ukasimama, yani ukarudi na ukaonyesha umma wewe ni mtu gani, umejua. Akaniambia, ah, unajua Kapita umeongea jambo hapo, uko wapi? Umeona sasa mtu ambaye yuko serious.
Yeah.
Uko wapi? Nikamwambia niko Masaki, nakuja. Tu, yani nimeongea naye 1 hour, kaja Masaki. Tumediscuss, tukatengeneza project ya kwanza, haikwenda vizuri but ipo kwenye still on production. Lakini akasema okay, hii tumefanya lakini hatujafanikiwa tulichokuwa tunakitaka, si ndio? Tunafanyaje? Tufanye tena. Tunafanya tena sasa hivi. During wakati tunafanya hizi project kwa ajili ya TV, tukakaa siku tunasema, unajua Mpoki, unajua hii industry ya comedy, stand up comedy, unajua ni legend kwenye hii kazi. Kwa nini, yani kwa nini usioneshe kwamba wewe ni nani? Akaambia unajua kweli tufanye. Nikamwambia mimi niko positive 100%. Akaniambia poa, tufanye. Yaani kama masiara, akasema okay poa, tunafanya wapi? Tunafanya Regions. Sorry, kama ni tangazo utasamehewa na bosi wako, samahani imenitoka.
Okay, sawa. Yeah.
Tukawapigia mabosi kwa bwana na hiki na hiki na hiki na hiki. Ilikuwa ni Valentine Day. Tunataka tufanye kitu kuonyesha Mpoki kwamba he's legend kwenye swala la stand up comedy na anaweza akafanya kitu na akaua. Unajua kuna kufanya ili uue, alafu kuna kufanya kawaida, yes.
Yeah.
Tukafanya ikaenda. So it's like okay, kuna vingi vinakuja sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Hapa kati sijamsikia tena akifanya hizo stand up comedy. Au ndo mmetulia kwanza mnacheki upepo sababu namuona okay.
Okay, tulikuwa tuna vitu vingi sana tulikuwa tuvifanye.
Yeah.
Nadhani kama unaona baada ya ile Valentine, corona kwa mwaka ule ilifanya ilikuwa kidogo mambo yalikuwa mengi sana, yeah, tofauti na sasa hivi tunaweza tukafanya.
Yeah.
Kwa hiyo ilitustopisha kwa kipindi kile kwa sababu ulikuwa hamna tena hamruhusiwi kukusanyika, kwa hiyo ikawa imeturudisha kidogo nyuma. Ila ile kurudishwa nyuma ndio ikawa tumeenda kupanga mipango vizuri. So 2021 we coming big.
Kwa Darasa CMG una pre-party ipi?
Kwa Darasa pia mimi mzee wa digital, mzee wa technology, like kwa niko nyuma huko maswala bwana, hichi kinaendaje?
Yeah.
Hii marketing inavyoenda imekaa vizuri kwa online huko. Ah, mzee, afu mbona kama kuna kitu naona kama kuna jamaa anataka kuhack, kuna ushaelewa eh.
Ah, okay.
Kwa hiyo niko huku nyuma naangalia upande wa mambo yake, mambo yote ambayo yanahusu masuala ya technology.
Okay, sawa. Na umezungumzia kuhusiana na Darasa na ishu nzima ambazo unazifanya za technology kwa wasanii. Kumekuwepo na malalamiko mengi sana kwa wasanii kuhusiana na hizi mambo za digital zao, hizi zinakuwa kama watu hawaingizi mapato vile ambavyo wanastahiki, wanalalamika sana, mara hizi zinashuka, mara vitu views zinafanyeje. Hii kitu umewahi kuisikia?
Yeah.
Kuna ukweli wowote ama yaani kitu gani hasa ambacho unaweza kukizungumzia kwenye upande huo kwamba haya malalamiko ambayo wasanii wanayo?
Unajua technology ilivyo yani iko very wide kiasi kwamba wewe unaweza kuwa unajua A, mwenzako anajua B.
Yeah.
Ushaelewa? Yaani mtu anaweza kapandisha views, inawezekana, na mtu anaweza akashusha views.
Yeah. Ah, kumbe inawezekana kumbe kupandisha.
Vote vinawezekana. Yes.
Nani ambaye labda ushafanya hiyo kazi ya kumpandisha msanii views?
Naitwa Kapita Technology.
Ah, kwa hiyo ishafanyika.
Sijawahi kufanya hivyo vitu, tafadhali, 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 naomba nilinde brand.
Lakini kumbe lakini kuna zipo hizo mambo.
Ila yeah, kupandisha nimepandisha. To be honest, nishapandisha.
Yeah.
I've helped. Unajua kwa sababu gani? Unajua industry, wasanii kuna kitu kinaitwa branding.
Yeah.
Ukiwa na brand msanii, kunakuwa na vitu vingi sana nyuma yake.
Oh yeah.
Ushaelewa? Ukiwa na brand msanii, kuna sijui kumpeleka gym, sijui ili watu wamuone the good looking, kuna kumvalisha, umpeleke aende akavalishwe vizuri, umeshaelewa? Lakini kuna product kama product, sawa, lazima itoke kwa producer mkali, alafu kuna sehemu inaenda kuangaliwa na watu wote. Alafu wale watu wanaamini sana kwenye views kwa sababu at the end saizi watu wanashindana kwenye views, umeelewa?
Yeah.
Trend imeamua kwamba una views wangapi kwa siku. So mtu akiona bwana, mbona kama views haiendi vizuri, Kapita Technology yupo karibu kufanya kazi yake.
Kwa hiyo kumbe hizi story ambazo zinazungumzwa kwamba watu wana boost views na nini, kumbe ni za ukweli kwamba zinafanyika na hizi views zina manufaa yoyote watu wanaoongeza, watu wanapata mkwanja kupitia hizi views ambazo zinaongezwa kwenye YouTube.
Sasa ndio maana nimekuambia kuwa na brand msanii kuna vitu viwili. Wakati una brand hapo uangalie kama utaingiza.
Okay.
Umeelewa? Hapo una brand ili aweze kupata watu baadaye aweze kuingiza.
Oh yeah.
Kwa hiyo wakati unanunua views, pani wewe unakuwa unatoa hela ili views zipande. Lakini ikifika muda sasa kwamba umeshapata ile fan base kubwa ambayo inakuamini, mwanzo ndio ulidanganya, na mostly asikudanganye mtu, wasanii karibia wote wanadanganya kwanza ili apate ile fan base, alafu sasa anakuja anaipa ile fan base kitu ambacho anakitaka.
Ah, okay. Okay, sawa. Nadhani watu watakuwa wamepata kitu hapo kwamba hizi stories zinazozungumzwa kwamba views na nini nini zinaboostiwa na nini, hizi zipo bwana, zinafanyika, lakini ni katika hatua ya kujibrand.
Yes, it's branding.
Yeah, is a branding stage na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi unadhani umefanya kazi na wasanii wangapi? Ukimtoa Darasa na Mpoki.
Sasa unajua unapoongelea Darasa na Mpoki ni management wise, lakini wasanii a lot, kwa sababu at the end unakuta msanii akiona chochote, mfano amepata email ambayo haielewi, ata screenshot atanitumia.
Yeah, management wise.
Eh bwana, akapita uko wapi? Eh bwana, mcheki WhatsApp, kuna email imeingia hapa, kama sielewi vipi hiyo, nijibu? Naambia hapana, huyo jamaa alikucheki sio mtu mzuri. Kwa hiyo anakuwa anaiacha. Au hata kama ametumia kwenye WhatsApp kitu ambacho kinahusu technology, alafu yeye kama yeye hakielewi, umeona? Kwa hiyo anakuwa anakipotezea baada ya kunifuata mimi. Kwa hiyo at the end unakuta anashirikiana na wasanii karibia wengi sana, 90%.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Juzi kati tumepata story pia ya hizi of course Rose Muhando alizungumza bwana, kuna of course by the way ni story za wasanii wa kitambo tambo hawa kuzungumzia kuhusiana na issue nzima za ngoma zao zipo kwenye watu wanapiga pesa kupitia ngoma zao, yani watu yani mpaka leo haijulikani nani anapiga hizo pesa na vitu kama hivyo, lakini malalamiko ni mengi kwamba pesa watu wanaingiza pesa kupitia ngoma zangu, yani sijui iko hivi na hivi na hivi. Hawajawahi kukufuata kukuface maybe kwa haya malalamiko ambayo yametokea, na wewe umeyaisikia pia. Iko vipi?
Yeah, malalamiko nayasikia, lakini mwanzo au chanzo ya kitu ya hivi vyote ni msanii mwenyewe. Kwa sababu gani nasema ni msanii mwenyewe? Wewe unajua kutunga nyimbo, unajua kurekodi, si ndio?
Yeah.
Lakini unapoenda kwenye industry sasa, lazima utafute watu wanaofahamu. Mi najua wasanii kibao ambao wana Instagram page ambazo zina 1 million and above, na kuna watu ambao wanawashikia Instagram zao, ambao watu pia sio ndugu zao, ni mtu amemtengenezea ile ya Instagram.
Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo hajataka kwenda kwa mtu mtaalamu asema bosi, bwana, hebu niangalizie Instagram yangu hii hapa, nilindie yeye na security, nikiwa nataka kufanya kitu fulani kiwe kikubwa nifanye nini? Ushanielewa? Yule dogo siku ambao ana njaa, alafu kamfuata kamwambia msanii naomba hela fulani, alafu msanii yeye mwenyewe siku ana njaa akamnyima. Alafu akatokea mtu akamwambia bwana, nina milioni hapa, anauza account. Na zimeshatokea vitu kama hivyo.
Oh.
Yes. So in the same case hata kwa msanii yote ambaye anakuta aliingia kwenye industry akatoa nyimbo lakini hajazipeleka YouTube, hajazipeleka iTunes, hajazipeleka kwenye, sorry nimetamka brand, hajapeleka kwenye mitandao mingine ambayo inauza ile music, zile music, sawa.
Mm. Yeah. Yeah.
Kwa unakuta mtu mwingine wako watu kibao ambao wanafahamu sasa kwamba hii nyimbo hii mbona hot, afu kwa ipo anaidumbukiza yeye. Ushaelewa?
Yeah.
Hapo ndo watu wanapoibiwa. Hapo ndo watu wanapopigwa chenga sasa, yes.
Yes. Yeah.
Hapo ndo watu wanapoenda kupigia pesa. Lakini angekuwa anakaa anamtafuta mtaalam, anaambia bwana, mimi na nyimbo zangu hizi hapa, nataka zionekane sasa ni za kwangu.
Mm.
Kwa sababu ukiwa unafanya music kuna kitu inaitwa copyright.
Yeah.
Ukiweza kusajili copyright yako, maana yake mtu yoyote nyimbo yako sehemu yoyote hawezi kuiupload au hata kuicheza kwenye channel yake kama ile channel inaingiza hela.
Mm. Mm. Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Anaweza kaa kwenye page yake kama hiyo page haingizi hela.
Mm.
Like ameweka for fun, it's okay.
Mm.
Lakini the fact kwamba ataingiza, atapata hata shilingi 100 ambao sio jasho lake, itaweza kumcontrol.
Mm.
Lakini wasanii wengi they don't do that. Ukiangalia ukiuliza wasanii ambao wana hakika copyright zao, sidhani kama wanazidi 10 Tanzania.
Okay.
Yeah.
Umezungumzia issue ya copyright na copyright imekuwa kama issue kubwa sana na pengine imekuwa ikigharimu pia wasanii wengi sana. Tumeona video zikishushwa pia YouTube, na hii inakuwaje? Yaani mtu una upload hizi ngoma mwaka jana pia imetokea sana, wasanii wanapandisha ngoma zao mara umekuta imeshushwa. Issue ukiangalia issue za copyright, mmoja ka claim huko kwamba umeiba kitu fulani na vitu kama hivi, inakuwaje hii?
Kitu ambacho watu wengi hawafahamu, hata wewe unajua, wewe sauti yako hiyo unayoongea kila siku hapo ina tone yake, ina namba zake.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa sisi watu wa technology kuna mahesabu yanaitwa ile 1 jumlisha 1 sawa na 1.
Yeah. Mm.
Ushakutana hiyo?
Yeah. Yeah.
Au unakuta imeandikwa 1 0 1 0 1 0 ambao system ndio inaweza kasoma, lakini wewe kama binadamu wa kawaida huwezi kusoma.
Yeah. Yeah.
Sasa wewe sauti yako pia ili iweze kusafiri inakuwa converted kwenda kwenye hiyo language.
Mm.
Sawa.
Mm.
Kwa kila mtu anakuwa tayari ana kodi zake. Yaani inawezekana mimi kodi yangu na yako ikafanana.
Yeah.
Sasa pale ndo copyright inakuja kukusaidia wewe.
Okay.
Sasa unakuta msanii yeye ameshaenda ku claim kwamba hizi nyimbo ni copyright zake, ameshaziregister tayari.
Mm.
Ukishafanya registration, mfano kama YouTube, kuna watu ambao tayari wana zile premium membership ambazo wamepewa na YouTube. Mfano kwa Kenya ambaye ndo nawafahamu sana, nishafanya nao kazi, wanaitwa Ngoma, ambao ndo wasanii wengi sana wa Tanzania pia mwanzo walikaga branch hapa, lakini kuna mambo akawa hajaenda sawa, wamerudi Kenya.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
Wale jamaa wakisha kuwekea nyimbo yao kwenye YouTube, afu kwenye ile platform yao, maana yake mtu yoyote nje ile platform akicheza ile nyimbo, mzee anapigwa strike huko huko, na strike 3 account imeondoka.
Mm. Mm. Ah. Okay.
Umeshanielewa?
Yeah.
So DJ wako aliniuliza hapa kwa nini akicheza nyimbo hizo ambazo
Mm. Yeah, za wasanii wakubwa yani.
inakuwa inaenda off, inaenda Ina block.
Ina block. Yeah, inakuwa blocked, yeah.
Yes, kwa sababu yeye yuko kwenye different platform.
Yeah.
Sasa kama wewe uko kwenye platform A, unataka kucheza nyimbo ambayo iko kwenye platform B, lazima, kwa sababu ameweka copyrights, ile nyimbo ikilia, maana ile 1010 ile kodi ikisomeka tu kule kwamba nyimbo mtu fulani anapiga nyimbo yako, block, anablokiwa.
Mm. Yeah. Mm. Okay.
Umeshanielewa?
Yeah.
Sasa kuna njia mbili, inaweza kuwa automated kwamba mtu akipiga tu popote nje ya hii platform yangu block, au apate email a block.
Mm. Mm. Okay.
Sasa ubaya kupata email ndo zile unakutana na strikes.
Eh.
Yes.
Kwa hiyo kuna njia ambayo unaweza ukaitumia maybe kuzuia hizi au kuzuia hizi copyright maybe claim ama strike. Kuna njia ambayo unaweza ukazuia ama wewe ambaye umeposti kazi ya mtu.
Yes, njia ya kwanza unaweza kuandikia email artist kama artist, kama unajua artist ana copyright, au platform ambayo inamiliki yule artist, kwamba sisi tunacheza nyimbo ya msanii wako lakini sio kibiashara.
Mm. Mm.
Umeona shida inapokuja ni kwamba unapocheza kibiashara, mfano ingekuwa YouTube yako haiingizi hela, unaweza ukacheza ile nyimbo,
Biashara, yeah. Okay.
lakini ikishaanza masuala ya kuingiza hela, maana yake ni jasho la mtu anataka kulipata.
Yeah.
Yeye hapo ndo anapofanya nini, anapo claim.
Mm.
Sasa ukiwa kwenye ile platform yake, kama uko ni A, ndio maana ukiangalia saa hizi pia hata yule wa Kenya ameshinda sana Tanzania, kwa sababu wale watu ambao wenye zile TV online nyingi wanapenda kuchukua matukio usiku.
Mm. Mm. Mm.
Alikuwa akichukua matukio usiku, kama hayupo kwenye ile platform ya Kenya, akiipandisha imepigwa chini.
Yeah.
Kwa what they did, wote wakaenda kwenye ile platform.
Mm.
Kwa hiyo saa hizi hata akipiga, si tuko kwenye platform moja.
Yeah.
Umeshanielewa?
Yeah.
That is a strategy ambao walikuja kwangu and I gave them the idea and they did, na wanafanya vizuri sasa hivi.
Yeah. Mm. Inazungumzwa kwamba hizi platform kama ulivyozungumzia ngoma zinachukua pesa ndefu sana as a percent.
Yeah.
Kwamba mtu atapambana sana maybe hizi wenye online maybe ama wenye YouTube account ambazo zinaingiza pesa, unakuta as maagent hao as ngoma hao wanachukua pesa ndefu sana, percent kubwa sana. Hii ina maana gani maybe?
Mi kusema kweli, I don't know, sijui kwa mtu ambaye ameenda kwa mtu mwingine. Mimi nikimwongelea kama Ngoma ambaye nimefanya naye kazi, Ngoma anachukua 30%, msanii anachukua 70%.
Yeah. Mm. Oh yeah.
So nani amechukua nyingi?
Amechukua msanii, I mean yule mwenye account, sio?
Mwenye account, right?
Yeah.
Shida ni kwamba wasanii wetu ambao wengi hawajafahamu sasa jinsi ya kuingiza hela kwa kutumia social media yako, jinsi ya kuingiza hela kwa kutumia YouTube account yako.
Mm. Yeah. Mm.
Mtu anapost video moja mwaka mzima.
Okay.
Hata siku moja huwezi kupost video moja mwaka mzima afu ukategemea wale wakulipe milioni 5. Unaelewa? Labda kama una views nyingi, kwa sababu at the end watu wanalipa kutokana na views.
Oh yeah.
Umeelewa? Na mtu analipa kutokana na views, kutokana pia na matangazo.
Okay.
Kwa hiyo unakuta msanii utakapokuwa na akili, ndio maana ukiangalia wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye online saizi, wana content nyingi sana kwenye channel yao.
Mm.
Ukiwa na content nyingi kwenye channel yako, unakuwa na nafasi nzuri ya kupata hela nyingi sana, na isiyo content ya dakika moja, dakika mbili.
Mm.
Na hichi ndio kilichosababisha unaona wasanii wenye akili, naweza nikasema very smart kama Darassa, ameweza ameachia album sasa hivi, Slave Become a King.
Mm. Mm.
Album yake sasa hivi inafanya vizuri kwenye mitandao yote, ukiangalia kwenye platform zote inafanya vizuri, inafanya vizuri pia YouTube.
Yeah. Yeah.
So zile kama msanii mwenye akili sasa hivi, ule ndo upande ambao wa kuelekea.
Mm.
Kwa sababu ukiangalia platform nyingi sasa hizi hawauzi tena nyimbo. Huwezi kusema bwana mimi nimeachia nyimbo yangu nauza 300.
Mm.
Haifanyi tena vizuri kwenye market.
Yeah.
Mostly sasa hivi ni streaming, kwamba watu wanasikiliza na wewe ndo unapata hela.
Yeah.
Yes, na ili kufanya vizuri pia inabidi wa control watu wasidownload.
Mm.
Umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo kama ni msanii yote ambaye ananisikiliza sasa hivi, the best way kama unataka kupata hela online ni through streaming. Na uachie ngoma kweli, ngoma nyingi, achia album kama hivyo wasanii wanavyoachia album, pale utapata hela nyingi.
Oh yeah.
Yeah.
Hizi wanazungumza kwamba YouTube sio kwamba ina pesa ndefu hivyo. Sijui kuna ukweli kiasi gani. Ni kweli YouTube haina pesa kihivyo, na watu wanapataje pesa, na maybe kwa ni pesa kiasi gani kwa views wangapi?
Ukiwa unafanya kitu chochote kinachohusiana na streaming, kwa sababu hela ni kama vile let's say, mfano mzuri tu, sijui kama nyinyi mnafanya hivyo hapa sasa hizi unapofanya kazi, si ndio?
Yeah. Mm. Mm.
Unafanya labda let's say una matangazo mawili, Ukawa unalipwa 100,000.
Yeah. Yeah.
Ukiwa na matangazo 10 au unalipwa 200,000.
Mm. Mm. Yeah.
Umeelewa eh?
Yeah.
Ehe, sasa YouTube iko hivyo hivyo, na sio YouTube peke yake, platform zote.
Mm.
Sasa inategemea platform A anaweza kufanya marketing ya kuwapata makampuni magani makubwa ambayo yanalipa vizuri, kwa sababu yeye atakapolipwa vizuri na yeye ndo atakavyolipa vizuri wakina nani? Wasanii. Umeelewa?
Yeah.
Kwamba yeye saizi anajua ana matangazo let's say ya bilioni 1, anasema katika bilioni 1 na sasa kwenye streaming nafanya mfano YouTube. YouTube alikuwa analipa views 2000, anakulipa $1. Views 2000.
2000.
Lakini je, yeye ana matangazo gani kwa siku hiyo?
Mm.
Inawezekana siku hiyo matangazo sio wale ambao wakubwa hawajatia hela.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta views 2000 siku hiyo ni dola 0.1.
Mm.
Umeelewa? Kwa sababu chochote kinachofanyika kule ni streaming na iko mathematical.
Yeah.
Imetengenezwa vizuri kabisa. Algorithm yake iko vizuri kutokana na hela inavyoingia na ndio anavyotoa hela nyingi kwenye YouTube. Sasa unakuta mtu analalamika YouTube haitoi hela nyingi, let's say iTunes anatoa hela nyingi ukistream more.
Mm, yeah.
Kwa sababu gani?
Mm.
iTunes tayari ana makampuni makubwa. Umeelewa?
Mm.
iTunes ana makampuni makubwa Marekani huko, is all over the world. iTunes unaweza kukuta anafanya vizuri Afrika na Marekani. Kwa unakuta waliotangaza ni makampuni ya Afrika, makampuni ya Marekani. Kwa obvious kama anaingiza bilioni 1 na iTunes kwa siku anaingiza bilioni 100, obvious share yake kwenye kugawia wasanii itakuwa different.
Mm. Yeah, tuzungumzie turudi pale kwenye copyright pia. Kuna ile kwamba mtu anakuclaim tu, ana claim tu kile ambacho umekiposti sio chako. Maybe na pesa inaenda maybe kwake, kwa kile maybe account yako inaingiza pesa, akiclaim basi maybe kuna ile kwamba ninavyosikia pia ninavyofahamu ninavyofuatia pia kwamba kuna ile percent maybe anaweza akuachia 50 ama akachukua 50 ama akachukua zote. Kuna maybe aina ngapi za claim kwa mtu ambaye, I mean copyright kwa mtu ambaye afahamu, kwa sababu mara nyingi inakuwaga kwa nyimbo za watu wasanii wa nje. Kwa Tanzania hapa Afrika Mashariki, wengi wanakula block wakipandisha, lakini kwa ukipandisha ngoma maybe za msanii kutokea nje maybe ya Tanzania ama ya Afrika Mashariki, utakuta na claim kwamba kipato ambacho kitaingia kwenye ile kazi ambayo ameipandisha ambayo sio yako, yote inaenda kwa mwenye nayo.
Kisheria, tukiangalia kisheria na haki, hutakiwi hata kama tunafungua channel, kama najua watu wengi hatusomagi ile unapiga watu agree, lakini hutakiwi kupandisha content ambayo sio ya kwako kisheria.
Yeah. Sio yako. Yeah. Okay. Mm.
Sasa kama sheria inasema hivyo, akiamua kuchukua yote ni haki yake, akiamua kublock ni haki yake, akiamua kupiga strike ni haki yake.
Yeah. Eh. Ni haki yake.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa sababu wewe kama wewe hauna chochote ambacho kinakuhusu kwenye lile swala. Umeelewa?
Yeah.
Na ndio maana unakuta mfano yule producer wa Kenya, yeah, that guy he got the money mara ya kwanza kwa sababu kweli the guy alipiga chombo.
Yeah. Magix Enga.
Na kuna mtandao ambao kama wewe ni producer, unaweza ukapiga chombo chako akaweka kule.
Mm. Oh yeah.
Yes, ambao baadaye mtu anaweza akakitumia. Sasa kuna aina mbili. Unaweza kusema mimi cha kwangu kitumike bure, afu mimi cha kwangu kilipe $1. Kwa hiyo alisema akilipa $1, ukikipiga wewe bure anaweza kwa claim na akataka hela nyingi, kwa sababu alisema kinunuliwe. Lakini kuna watu wengine wanapiga, ndio maana unakuta kuna beats, ndio maana hizi beats, kuna beats nyingine ziko tu free kama kawaida, mtu vyombo unavipiga sijui vyote viko fresh.
Mm. Yeah.
Lakini kuna vile ambavyo vinauzwa. Hizi ndio copyrights.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Na umezungumzia issue ya copyright. Copyright imekuwa ni issue kubwa sana na wasanii wamekuwa wakipigana sana claim. Yaani ngoma inashushwa anytime, ushangaa ngoma imeshushwa na imetokea sana mwaka jana. Wasanii wamepata hizo story imekuwa ni kubwa sana. Mtu ameshushiwa ngoma yake kutokana na claim, ameiba maybe melody na vitu kama hivyo, maybe kuna some beats ambayo amechukua kwenye ngoma ya msanii fulani, unakutana na claim imekuwa yani baadaye pia ngoma inarudi. Sijajua kwamba wanatumia njia gani, sijui wanawasiliana na yule ambaye anahusika ama ni njia ipi ambayo wanatumia zaidi.
Yes, unatumiwa email, unaambiwa usikilize, uoneshe kwamba wewe kweli kama ni ya kwako, tuoneshe original.
Mm.
Original ile kitu. Kwa hiyo kompyuta mwenyewe itacompare. Tunarudi pale sasa kwenye 1001.
Mm. Mm.
1 plus 1 is equal to 1. Pale sasa akiingiza pap zimepatana, maana yake sio ya kwako, origin ya kwake.
Okay.
Iliproduciwa lini inaweza kajua, vyote kwenye system zinakuwa zinasoma.
Hivi majuzi kati kulikuwepo na story ya Irene Uwoya, si ndio? Hakuwepo kwenye Instagram kwa muda mrefu sana. Unaona eh? Akaunti yake ina followers wengi sana, takriban milioni kama 4 hivi nadhani. Inafika huko. Hakuwepo kwenye Instagram na iko verified, ina tick.
Yeah, ina blue badge pale. Lakini akawa amezungumza na kusema kwamba akaunti yake ya Instagram ilikuwa hacked. Akawa anahangaika pia kuirudisha. Kuna ukweli kwamba akaunti ikiwa na blue tick, mtu anaweza kuihack?
Yes. Mtu ikiwa na blue tick mtu anaweza kuhack, lakini wewe ukiclaim unarudishiwa faster.
Mm. Yeah.
Na mtu ana hack vipi? Maana yake ni mtu amefake kwamba ni wewe. Yaani kabla mtu anasema, anaiambia system, wewe ni Kapita, you understand?
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, system inahisi okay, this is Kapita. Lakini kunakuwa na kitu kingine nyuma kwamba huyo mtu kuna kitu anakijua kuhusu wewe.
Mm.
So mtu tu from nowhere, ikiwa iko na blue tick, iko verified, inakuwa tayari kuna mtu ambaye rahisi ulishatumiaga simu yake ku login, anajua email yako.
Mm.
Yaani ni vitu fulani ambavyo lazima ana vilink fulani ambavyo sio mtu from nowhere anaweza kafanya hivyo.
Mm.
Yeah.
Okay, sawa. Na inazungumzwa kwamba watu wengi wanaorudisha akaunti za mtu amehakiwa, si ndio?
Yeah.
Kwa mfano Clever, akaunti yako maybe imekuwa hacked. Utamtafuta mtu ambaye ana uwezo wa kufanya hiyo kazi ya kuirudisha akakurudishia. Lakini inazungumzwa kwamba hao wanaorudisha ndo hao hao wanaoiba, na kuiba then utaenda kwake atakupiga pesa. Kuna ukweli kiasi gani?
Ukweli uko hivi, unajua sisi fani yetu ya IT ni kama udaktari. Sawa? Unaweza kukutana na daktari fake akakupa Panado ukapona.
Mm.
Lakini huyo daktari fake siku nyingine anaweza kukuuzia hiyo Panado hata kwa 20,000, 30,000, kwa sababu sio fani yake.
Mm.
It's different na mtu kama umesomea. Unajua mtu kama umesomea kitu chako, hutaki mtu akiharibu, hutaki aharibu profile yako.
Mm.
Umeshaelewa? So kama mtu amekuja kwangu, mimi ambaye tayari mi I have a professional with this, I have passion kwamba hichi ninachokifanya, sometimes mimi nilikuwa nafanya hadi bure.
Mm. Mm.
Understand? Wengi tu nimewafanyia tu pia bure. Lakini sasa unaenda kwa mtu ambaye amesoma tu online akajua okay, jinsi ya kurudisha ni hivi na hivi na hivi na hivi. Sawa? Baadaye akajua jinsi ya kuhack obvious, kwa sababu on the way, kwa sababu je, vitu vyote viko kwenye vitabu.
Mm.
Tunarudi pale pale, vitu vyote viko kwenye vitabu.
Mm. Yeah.
Ukisoma unaweza ukajua. Sasa mtu akiwa sio taaluma yake, ni rahisi sana kukitumia vibaya. Umeelewa?
Yeah.
Kama sio taaluma yake, ni kama jambazi. Yaani kama vile mtu ambaye alikuwa ni jambazi afu umpe bastola.
Mm.
Obvious ataenda kuibia.
Mm.
Lakini askari au mwanajeshi ukimpa bastola, anajua ni kwa ajili ya nini, ya kujilinda, atakuwa nayo muda wote. So that's how it works. Kama ukienda kwa mtu ambaye sio profession yake, na mostly unakuta watu wanapenda kufanya hivyo kwa sababu anajua akija kwa mtu kwenye profession yake atamcharge gharama. Kwa sababu mimi nataka nifanye kitu na pia nikae kwenye heshima yangu ile ile. Sifanye kitu I don't care. Ndio maana kuna watu wengine anaakiwa, mtu anampigia simu, hey, mimi ndo nimehack bwana, nipe nitumie 50,000.
Yeah.
Jamaa anamtumia 50,000. Alafu anamrudishia. Hey, poa, andika password hiyo, anaingia. Ah, fresh mwanangu. Alafu anaondoka. Jamaa akikaa siku ameishiwa tena, anaichukua.
Anarudisha.
Sio, umeelewa? Kwa sababu yani yeye amefanya the way of living.
Eh. Mm.
It's different. Mimi nafanya kwa sababu it's my profession. Najua ninachokifanya na nafanya ili hata wewe kesho ukienda kumwambia mtu mwingine, hey, dude, that dude is straight. That dude is, he know what he's doing, you know? Yeah.
Okay, sawa. Ishu kubwa hiyo ndio ilikuwa pia inazungumziwa sana. Kwa upande Mm.
Na kusema ukweli, hiyo ya kwamba au yeye ndo amechukua ndio ilisababisha, kama ukiangalia Instagram yangu kuna siku niliandika kuanzia leo usimsaidie yote mtu kurudisha account, kwa sababu ilifika kipindi unajua mtu akihakiwa anakupigia simu iko very stressful.
Mm, yeah. Yeah, okay. Yeah.
Yaani iko very stressful kiasi kwamba yani mimi nilikuwa napigiwa simu mpaka saa 8, saa 9 usiku, yani saa 10 nimelala, simu Kapita, nimehakiwa, nimehakiwa, amka please, amka, amka.
Mm.
Uko wapi nakuja? Yani hela yoyote. Sijui unanielewa.
Yeah.
Alafu anakuja, mnafanya wote kazi, unamsaidia. Kesho anapost, ah, my account is back, thanks King Kapita. Umeelewa?
Yeah.
Mtu ana, ah, alichukua yeye huyo. Umeona? Sasa aliye ambaye hajahakiwa, lakini aliyekuwa na wewe wakati unafanya ile kazi haiwezi kusema kitu kama hicho.
Yeah. Mm. Okay.
Sasa ile ilisababisha nikaona kwamba like, mbona mi nafanya, nasaidia, alafu mtu anaongelea tofauti.
Mm.
Inaniharibia profile, nikaacha. Kwa hiyo nikawa namsaidia mtu ambaye hananifahamu, namfahamu, na pia don't post me.
Kwa sasa hivi ufanye. Mm. Ah, sikutagi kabisa.
Ah, wewe rudi waambie bwana nashukuru nimerudi. Kwa hiyo unakuta mostly saizi nao wasaidia, anaandika tu, anaweka picha yake mwenyewe, asante Mungu nimerudi and all that, tumemaliza.
Mm. Okay.
Yeah, kwa sababu jamii
Inafahamu tofauti.
yeah, jamii inapenda sana, haipendi kuona mtu anafanya sana vizuri. They always find a way ambayo kufanya you feel like wanasema hata wasanii wetu wanaofanya vizuri unaona Wanaongelewa sometimes vibaya, mtu anaweza hata akamtukana, hata amfahamu.
Mm.
So ilifika level hiyo nikaona okay, I don't have to do it, yeah.
Wewe pia unasaidia wasanii maybe kupata hiyo blue badge as a verification.
Yes, nasaidia wasanii pia kufanya hivyo, lakini sasa shida kubwa, mtu kumwelewesha.
Yeah. Mm. Mm.
Unajua blue badge sio unaamka tu unaipata, it's a process.
Mm.
Lazima kuna jinsi, a way of posting. Mtu unaweza kaingia anakuja, bwana bro, na hela yangu hii hapa, nisaidie nipate blue badge. Ukiingia kwenye page yake, baba, kuna matangazo ya waganga, matangazo sijui ya maklabu, ya mabaa, ya manini.
Mm.
Hata mtu anaye verify, kwani verification nini?
Mm.
Verification sio kiki.
Mm.
Verification ni kuverify this is the right person.
Mm.
Una verify vipi kama ni right person? Lazima ukiingia uone anachokifanya. Ukisema wewe ni presenter, nategemea nione picha zako una present kama hivi, upo na mic nini, at least yani you have that ile page imekaa kabisa, this is the presenter.
Mm. Mm.
So nimekuelezea swala la 1001 kwamba anategemea kiingiza zile kama mwili wako ile picha inavyoingia, wewe unaona picha but the system inasoma kama 1001, ione kwamba huyu ni mtu mmoja.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
Sasa imeingia 1001, ikifika pale nakuta tangazo la mganga limeenda, tangazo akilichingulia ile tangazo limeenda kwenye page zaidi ya 200. You understand?
Yeah.
It's not easy to get verified that way.
Kwa hiyo kuna labda njia ipi ambayo unaweza ukatumia watu ili wafuate process nzima ambayo wanaweza kaipata?
Instagram uzuri wameweka sasa hivi, kuna kwenye settings pale unaweza ukaomba muda wowote verification.
Mm.
Lakini uweze kupata verification lazima ujikague, lazima uwe wewe, yani lazima ufocus uwe wewe, lazima uwe na engagement, lazima watu sio wanakuverify mtu na watu watano, watu 1000, you understand?
Mm.
Unatakiwa mtu una engagement, watu wana audience yako ikoje, una post picha, watu wangapi wanaiangalia, kwamba huyu mtu unaye verify kwamba kweli jamii inamfahamu. Sasa shida inakujaga mtu anamwambia, ah, mbona kuna account nimeona ina watu 2000 tu lakini iko verified.
Mm.
Those guys wameanza Facebook. Ichukue ile jina, nenda Facebook amwangalie.
Ah, okay.
Umeshaelewa?
Okay, yeah.
Ukienda Facebook unakuta ni mkubwa, yani ni mkubwa and is already verified. Na ukiwa verified sehemu moja, ni rahisi kuwa verified kwenye sehemu nyingine zote kwa sababu wanaamini system ya kwanza imeshakukubali. Sehemu nyingine zote zinakuwa ina rahisi kukupitisha.
Mm. Okay.
Yeah.
Sawa, hiyo ni somo pia. So unalilia blue badge tu. Kuna stage inabidi usipitie.
Yeah.
Waposti matangazo ya mganga. Kwa hivyo umesikia lakini fresh, tunarudi na King Kapita kwa more stories, endelea kustick na sisi mpaka time ya 8 kamili za mchana.
Kissmostwanted ya Kiss FM kila Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 5 asubuhi mpaka saa 8 mchana. Tuna kichafua.
Kiss FM. Today's best.
It's your boy Jay-Z. It's your boy Jay-Z.
Beyonce.
Oh, and it gets better. Let's go. Let's go.
I love this station. This is my station.
Everybody get up.
There can only be one hit station. Today's best music. Today's best music. Kiss FM.
Everybody get up.
What you gonna play now? Music.
Kiss FM.
Keeping it funky, keeping it hot.
Listen to this.
I do this for the hood. We're cranking up the party.
Kiss. Today's hit music.
Uendeshaji wa biashara kwa sasa si zile kubwa kubwa, hata zile ndogondogo, umekuwa ni wa changamoto sana kwa wafanyabiashara wakiwaza na kuwazua njia sahihi na ya haraka ya kuwafikia wateja wao. Ndiyo maana idara ya masoko ya Kiss FM Radio imeliona hilo na kulipatia ufumbuzi. Tangaza nasi wateja wakusikie na wakufikie kirahisi kabisa kupitia matangazo yetu. Wasiliana na kitengo cha masoko moja kwa moja kupitia nambari zifuatazo: 0712851090 au 0717006026 na 0755533355 au fika katika ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Kinondoni Biafra, mtaa wa Tibaijuka, au ofisi zetu zilizopo Ilemela jijini Mwanza. Biashara ni matangazo, tangaza nasi wateja wakusikie na wakufikie.
Bana, tupo on kupitia Kissmostwanted, na kama unatusikiliza popote pale ambapo upo, shout ziende kwako. Tupo na King Kapita kutoka Kapita Technology, sio eh? Na tumezungumza mengi sana kuhusiana na jinsi ya tumezungumza kuhusiana na copyright na tumezungumza pia kuhusiana na issue nzima za digital, wasanii wanavyopata pesa na vitu kama hivyo. Lakini kitu kimoja ambacho nimepata swala hapa la mtu anauliza namna ambavyo mtu anapata pesa kupitia YouTube, zile stages ambazo mtu anafanikiwa sasa kupata pesa kupitia YouTube, sababu kuna mtu anasema ana ngoma zake lakini ana views kibao, lakini haelewi jinsi gani ambavyo anapata pesa kupitia YouTube. Iko vipi, King Kapita?
Kupata hela kupitia YouTube kuna njia mbili. Kuna njia ya kwanza inaitwa AdSense. Hiyo ni Google AdSense, unajisajili and then ubaya wa hile ni kwamba ina masharti, lazima ufikishe views ile time of watching. Unajua kuna watu hawajui kuna views, kwa mwanzo kana wewe nyimbo yako na views milioni 1, lakini kila mtu aliangalia mara moja ile sekunde ya tatu tu akaona mbona mbaya. Sijui umeelewa? View imecount, lakini muda wa kuangalia ile video imecount, unakuta imecount sekunde 2, sekunde 3. Lakini ukiwa umeangalia kwa muda mrefu, mtu ameangalia nyimbo yako mpaka imeisha, maana yake muda wa kuangaliwa ni dakika 3. View moja, muda wa kuangalia dakika ngapi? 3. Na malipo sasa, ili uweze kupata hela nyingi kwenye YouTube, muda wa kuangaliwa ndo unaangaliwa sana. Kwa hiyo unakuta mtu anaingiza content ambayo ina muda mrefu ndo anapata hela nyingi kuliko ambaye ameingiza let's say nyimbo mbili.
Hapo umezungumzia anayeweka content ndefu, lakini kuna wasanii wanaweka content dakika 3 lakini wanaingiza pesa.
Yes. Sasa dakika 3 anaingiza pesa, haiwezi kuingiza pesa nyingi. Kwa sababu gani? Hela ambayo inalipwa ni kwa siku. Yaani kwa siku wameangalia video yako watu wangapi? Umeelewa? Na wale watu walioangalia video yako, je, wameangalia kwa masaa mangapi? Sasa pale kwenye masaa ndo tunakuja kutofautiana. Wewe mume wangu ameangalia views milioni 1 na wewe views milioni 1. Lakini masaa walioangalia kwangu ni masaa 3, wewe umeangalia ni dakika 3. Umeelewa?
Yeah.
Kwa obvious hapo ndo tunapotofautiana kwenye malipo. Sasa ili uweze kuruhusiwa na AdSense, maanake hapo ni YouTube wenyewe kama wenyewe watakuwa na kutumia hela kwenye akaunti yako. Sawa, lazima uwe na hours of watching hours ambayo imezidi 1000 hadi 3000 ndo anakuruhusu. Kwa watu ukiapply watakwambia tunasubiria mpaka zifikishe masaa haya, kwamba watu wanaweza kuangalia masaa haya at least views 2000.
Ufikishe.
Lakini hours, ile watching hours ndo ya muhimu sana, kwa sababu ile inaonyesha kwamba mtu anaweza akatolerate your time, huu ujinga wako ulio post, akaacha kufanya ujinga wake akaangalia ujinga wako kwa muda wa masaa hayo. Umeelewa?
Nadhani kwa hapo pia August inategemea pia na kwa sababu wanazingatia pia na wao pia so wao pia wanafanya biashara.
Yes, exactly. Hiyo ni business wise.
Yeah.
Lakini sasa njia nzuri ambayo ni rahisi lakini ambayo watu wengi pia hawaipendi ni kutumia agents. Agents ni wale watu ambao wanapewa premium membership kwamba wewe ukashike ukanda huu.
Yeah.
Mfano kuna wale wa South Africa, anashika ukanda wa South Africa. Kuna huyu nilikuwa naambia sema ngoma anashinda ameshika East Africa.
Yeah. Yeah.
Na kuna wengine wa West Africa na kuna ambao wako Ulaya, you understand? Sasa yule ambaye mwenye premium membership, yeye anaweza kuingiza muda wote, kwa sababu yeye kama yeye kwanza amesha kucalculate, amesha kuangalia akasema okay, this is money, you understand?
Yeah.
Yeye anapewa ruhusa, unaweza ukafungua account sasa hivi, ukatengeneza channel, kila kitu, ukajibrand and all that, ukapost video, ukamtumia email na password, akakulink.
Yeah. Kwa sababu amesha kagua akaunti yako akaona una kazi zako zinaenda, yeah.
Ameshaona content yako, ameshamuonyesha bwana, mimi nataka nifanye content hii, anamuona hii hapa, hii ni hela. Kwa hiyo wale ni kama they work on behalf of YouTube, you understand?
Yeah.
So kwa hiyo kuna hizo njia mbili. Kwa hiyo kama mtu una haraka ya hela, una haraka ya kuingiza hela, lakini ujiamini kuhusu kufikisha hayo masaa ili uweze kuruhusiwa.
Hizo, yeah.
Sasa kingine tofauti kubwa kwenye hivi vitu viwili, AdSense na agent. AdSense yataingizwa matangazo yale ya kawaida. Sijui umeelewa?
Okay. Yeah.
Matangazo ya bwana DJ Clever ana mixtape yake pale anataka ipromote. Sawa? Anataka promote kwa $10. Ushanielewa? Sasa hivyo ndio vitangazo ambavyo utakutana navyo.
Okay.
Kwamba mtu yale vile vitangazo vya hela ndogo ndio vitaingizwa kwako.
Oh yeah.
Lakini ukipita kwa agent, agent yeye anakuwa matangazo makubwa yote yanayofanyika kwenye ule ukanda anapewa yeye. Kwa hiyo ndo anaamua channel hii na hii na hii yapite ya matangazo, kwa sababu hawa wana views wengi, wana interaction kubwa, kwa hiyo hata matangazo yatakuwa na effect kubwa kwa upande wa marketing.
Okay. Mm. Mm.
Kwa wale kidogo inakuwa hela iko vizuri, tofauti ni kwamba utachukua 70%, wao watachukua 30%. Kwa hiyo it's a win-win situation.
Okay, kuna msanii pia na wasanii wanazungumzaga sana kuhusiana na wao kuingiza pesa ndefu sana YouTube. Kuna wengine anasema anaingiza milioni kwa miezi sijui mitatu minne ameingiza milioni 200. Unakuta wanazungumza kuhusiana na hizo issue. Kuna kweli kuna uwezekano wa mtu kuingiza milioni 200 kwa miezi maybe mitatu miwili
Tanzania au duniani?
Tanzania?
Kwa miezi mitatu? Hapana. Kwa sababu mara ya mwisho the records I have ilikuwa ni mtu anaingiza milioni 20.
Mm. Mm. Okay.
Yeah, milioni 20.
Hiyo ni kwa miezi mingapi?
Kwa miezi kama miwili hivi, ya milioni 20. Na milioni 20 sio kwamba ni zile kwa ajili ya streams peke yake. So kwa sababu watu wameangalia peke yake, ilikuwa ni pamoja na matangazo. Unajua ile video inavyoanza una tangazo lako. Yaani kuna yale matangazo aina mbili. Kuna yale matangazo ambayo YouTube anakuwekea, alafu kuna yale matangazo kile ile video yako unavyoiweka, umeweka katangazo pembeni hapa. Let's say Kapita Technology.
Mm.
Nimekulipa mimi kabisa huku bwana, kwenye hiyo video yako inapopanda hapo niweke kilogo changu bana hapo ninakupa 50,000. Umeshaelewa?
Mm.
Kwa hiyo naye alikuwa anapata matangazo fulani makubwa ya nje, makampuni ya ndani. Yeah.
Okay.
Lakini mostly kwa hizi online, naongelea sana sana online TV, sio artist kama artist.
Mm.
Artist kwa mwezi milioni 5 hivi.
Okay, online TV ndo anachukua pesa ndefu kuliko
Yeah. Online TV wanafanya vizuri kwa sababu wale wanaweka content nyingi na content ndefu.
okay.
Umeelewa? Kwa wale wanakuwa unakuta anaenda kumhoji msanii ana content ya nusu saa nzima.
Yeah. Mm.
Alafu na kuna watu wanampenda yule msanii, kwa unakuta anakuwa na interaction kubwa na masaa mengi ya kuangaliwa.
Interaction. Yeah. Mm.
Yeah, kwa hiyo pale anakuwa anapata hela nyingi.
Okay.
Yeah.
Ushawahi kuhangaika na msanii maybe kwa kitu kidogo tu maybe ama kitu chochote tu kuhusiana na mtandao wake ama digital kwa muda mrefu, yani kwa muda mrefu sana, kitu gani pia mlihangaika na ni msanii gani?
Uje mimi ngoma walipokuja Tanzania mimi nilikuwa ni mmoja wa watu ambao nilikuwa nafanya nao kazi.
Mm.
Sema kuna vitu ambavyo havikwenda vizuri, kwa hiyo ikabidi mimi nijitoe.
Mm.
Kwa sababu mimi napenda sana kunyooka. Nikaona kuna kitu fulani ambacho akijanyooka naona kama kwa hiyo nimefanya na wasanii wengi sana.
Mm, yeah.
Usije naendelea kuwasaidia na kuwaonesha na kuwaelekeza. Uzuri wa ngoma wanakuonesha hela unaoingiza. Sio kwamba sijui watakwambia bwana umeingiza kiasi fulani. Pale pale unaingia kwenye akaunti yako, unaangalia bwana leo nimeingiza $2. Sijui umeelewa?
Mm.
Sasa unamuuliza msanii ili uweze kuingiza hela nyingi, rekodi basi, rekodi your studio session. Umeenda studio rekodi, umekaa maskani na watu rekodi, kwa sababu hizo ndo content ambazo mtu anataka aangalie vitu vingi kuhusu wewe msanii. Sio umeachia video moja, umepush, umeweka kwenye social media, leo imefikisha views 50,000. Sawa? Umepata let's say umepata $20. Kesho watu hawajaangalia sana, wameangalia watu 5,000. Umepata $1, unaanza kupanic. Ah, naibiwa. Haiko hivyo. It's a marketing thing. Kwamba unavyoangaliwa sana kwa siku ndio unavyoingiza hela nyingi. Unaweza kuwa na views milioni 1, lakini kama wameangalia kwa siku milioni 1 au kwa siku kwa mwaka mzima, unaweza kujikuta na $5 tu.
Okay.
Yeah.
King Kapita, time inasepa, lakini ibidi tumalizie malizie pia kuhusiana na hizo mambo ambazo pia wasanii huwa wanalalamika sana kuhusiana na hizi mambo za digital pia.
Yeah.
Umezungumza vitu vingi sana na umezungumza kuhusiana na verification, copyright, namna ambavyo watu wanaweza kupata mkwanja kupitia digital na vitu kama hivyo. Sasa labda tuzungumze kwa upande wako pia. Tabu gani ambayo unaipata? Changamoto gani ambayo unaipata?
Changamoto ninayoipata mimi na channel Kapita TV.
Mm.
Na ile channel nilitamani sana kufanya vitu vingi sana.
Mm.
Lakini yakaja masuala ya kulipia. Sijui kama DJ Clever kalipia channel yake, lakini namsikia tu mwanangu niko hewani, niko live.
Yeah.
You understand?
Yeah.
Ile kidogo ilinirudisha nyuma kwa sababu nilikuwa nabidi niajiri videographers, niajiri sijui presenter, niajiri sijui nini, and mimi kipindi hicho nilikuwa bado nasoma. Ile ilinirudisha nyuma sana. Japokuwa kabla ilikuwa haijaa masuala ya kulipia, I was getting something ambayo ingeweza kanipush na ingeweza kapush mtoto wa maskini. Trust me.
Mm.
Social media ikichukuliwa very serious, kwa vile ambavyo saizi watu wako na access nyingi za simu, ilikuwa inaweza kutengeneza ajira ya vijana wengi sana.
Mm.
Sio, unanielewa?
Mm. Yeah.
Ni ajira ambayo Tanzania ni nchi pekee ambayo at least naweza nikasema bando zetu kidogo ziko kwenye uangalau, you understand?
Mm.
Sasa nikasema ni cheap. Yaani iko kwenye uangalau kiasi kwamba unaweza ukapata watu wengi kuangalia content yako, ukaingiza hata $10, $20 kwa siku au hata $50 kwa kijana tu ambaye yuko mtaani na simu yake.
Mm.
Sio, unanielewa?
Mm.
Kiasi kwamba tungeweza kupeana tele support bwana, sisi tuna channel zetu za vijana hapa, kila siku ukiamka asubuhi uko unaangalia umbea wako, mpitia na hizi hapa zichungulie kidogo ili wenyewe wapate pia mkate.
Mm.
Lakini sasa ilipokuja masuala pia anyway, ndio tunajua serikali ya Mheshimiwa Rais Magufuli inataka kupata pia kipato fulani na pia kuregulate mambo. Lakini in other hand ilikuwa ni ajira moja nzuri sana kwa vijana, especially vijana ambao wanaanza au wanatoka hata machuoni and all that.